Kwangu, enyi, Njoni kwangu niwape upendo, njoni kwangu, njoni kwangu mjifunze wema, njoni kwangu, enyi, njoni kwangu mjue kutoa, njoni kwangu. Bwana Yesu akasema, mkinifuata, nifuateni, nitawafanya wavuvi wa watu. Ninyi mkinifuata, nitawafanya wavuvi wa watu.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mkataba wa mfumo mpya wa elimu kimataifa ulitiwa mkwaju hapo tarehe 15 Oktoba 2020. Baba Mtakatifu Francisko anakazia kuhusu janga la elimu duniani, maana ya elimu, umuhimu wa kupyaisha mfumo wa elimu na hatimaye mambo msingi yanayopaswa kuzingatiwa katika maboresho ya mfumo wa elimu kimataifa. Hii ni pamoja na kuragibisha utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, haki na amani, mafao ya wengi, ukarimu kwa wageni, wakimbizi na wahamiaji, pamoja na ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Hii ni changamoto ambayo imeanza kuvaliwa njuga na viongozi wa kidini, shule, taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo vikuu. Baba Mtakatifu anakaza kusema amani ya kweli inafumbatwa katika utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, na kwamba amani inapaswa kulindwa na kudumishwa na wote. Vijana wanapaswa kutambua kwamba wana thamani kubwa katika maisha na utume wa kanisa na Kristo Yesu anawapenda upeo. Vijana watambue kwamba wao ni matumaini ya kanisa na jamii katika ujumla wake. Wanandoa na makleri wanahamasishwa kuwa ni wanyoofu, watulivu na mashuhuda wa upendo na huduma kwa Kristo Yesu na kanisa lake, hasa miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Tangu mwanzo wa maisha na utume wake, Kristo Yesu alipenda kuandamana na vijana kwa kujenga urafiki, matumaini na kuonyesha ule umuhimu wa kutembea pamoja katika kutangaza na kushuhudia ufalme wa Mungu kati ya watu wa mataifa. Vijana ni chanzo na chemchemi ya matumaini ya maisha na utume wa kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa sasa tunajiunga na Padre Danstan Mushobolozi Balayanga wa shirika la wamisionari wa Konsolata, mkurugenzi wa chuo cha ufundi Mgongo, Jimbo Katoliki la Iringa.
Chuo cha Ufundi Mgongo ni chuo cha wamishonari wa Konsolata, kiko Jimbo Katoliki la Iringa, Tanzania, na kinaendeshwa na wamishonari wa Konsolata. Chuo kinapokea vijana waliomaliza kidato cha nne na wenye moyo wa kujiandaa kujifunza kwa ajili ya maisha. Chuo hiki kinaandaa vijana wenye ujuzi wa nyanja mbalimbali yakiwemo maadili na kujitegemea. Chuo kinapokea vijana wa jinsia zote, kike na kiume, dini zote na kabila zote. Lengo letu ni malezi kwa vijana na kuandaa kuambata maisha yajayo. Wanajifunza kompyuta, Kiingereza, ujasiriamali na stadi za maisha, yaani life skill, na maadili. Vilevile wanajifunza dini. Chuo kimesajiliwa VETA kikiwa kundi B. Kauli mbiu ya chuo chetu ni elimu ni dira, ufundi ni uhai. Chuo kilianzishwa mwaka 1997 na sasa kina miaka 25, ikiwa na nia ya kuendeleza vijana ambao wamishonari wetu walikuwa wamewapokea kama watoto yatima waliokuwa katika nyumba yetu ya watoto yatima ya Faraja House. Mwaka 2012 wazo lilikuwa pengine si watoto yatima tu wanaotaka faraja katika maisha, bali na vijana wote ambao wanataka kujifunza kufanya kazi, nao wanataka ubunifu na sanaa na ya ufundi. Basi wazo hili limekuwa na kuzaa matunda, likaeneza faraja kwa vijana wote. Tunao vijana wanaoweza kujifunza fani mbalimbali zikiwemo ushonaji miaka 2, uungaji vyuma miaka 2, umeme wa jumbani miaka 2, ufundi magari miaka 2, ufugaji bora miaka 3. Mpaka sasa vijana wanaotoka chuoni kwetu wamepata nafasi za kazi nzuri, na wengine tumewaajiri sisi wenyewe kwenye jumuiya zetu na taasisi zetu. Wengine wamejiajiri wenyewe na kufungua vituo vya kazi, wao ni waajiri wa wao wenyewe. Mfano, wameanzisha maduka ya vifaa vya umeme, kusaidia kufunga umeme, kuanzisha ufugaji, kusaidia watu wa mazingira yao kufuga kitaalamu, kutengeneza majiko sanifu, Kwa wanaochomelea ambayo hupunguza utumiaji mwingi wa nishati ya kuni na hivyo kulinda mazingira. Kama mkurugenzi, naona changamoto zipo nyingi, tukianzia na mwamko wa kuitikia huduma hii ya malezi ya vijana. Tunao vijana wachache, sababu wengi huwaza kuwa ufundi ni elimu ya kiwango cha chini. Changamoto ya pili ni umaskini. Sio kila mtu anaweza kulipia, japo malipo yetu ni nafuu, ni 500,000 kwa mtu wa kutwa na 1,000,000 kwa mtu wa bweni. Bado ugumu wa maisha kwa watu unawafanya wengine washindwe kulipia na kupata huduma hiyo ya malezi. Ufundi ni sanaa, kwa hiyo mtu akiwa na ujuzi ni tajiri wa kutosha. Vijana wajitokeze kwa wingi kujifunza, kuwa na utaalamu mkononi. Kwa serikali yangu pendwa ya Tanzania na nchi zote zinazoendelea, ufundi ndo mkombozi wetu. Tuwahimize vijana wasome ufundi, wakimaliza tayari wana ajira mkononi. Kwa vile changamoto ni umaskini, wengine wanashindwa kulipia ada, ningeomba serikali iongezee ruzuku na watu wa mashirika binafsi walete vijana wao ili waweze kujifunza na kupata ujuzi huu. Ni rahisi sana kumwandaa mtu amalize na ajira mkononi kuliko kumaliza masomo ya shahada akatembea na bahasha ya kaki huku akitafuta fursa ya ajira.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kwa niaba ya Wanyarukolo wote tukiwa na kasupu ketu kale kama kawa, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa Taa Danstan Mushobolozi Balayangaki wa shirika la wamisionari wa Konsolata, mkurugenzi wa chuo cha ufundi Mgongo, Jimbo Katoliki la Iringa. Kukunogeshea yote hayo ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Njia zangu nazopita zimechaka, tena zimechoka sana, lakini we hukuwahi niacha kila nakopigana. Njia ndefu peke yangu siwezi, tazama unavyonibeba, napopata kiu na maji sioni, tazama unavyoninywesha. Mi naomba dua nafunga sana, ila bado janionesha, ila mpaka leo nakazana, iko siku tanwezesha. Ulituahidi Baba Godio, hautotwacha wenyewe, kila tunaposhindwa Baba Godio, tutakuwa na wewe. Ulituahidi Baba Godio, hautotwacha wenyewe, kila tunaposhindwa Baba Godio, tutakuwa na wewe. We believe in Godio, believe in Godio, we trust in Godio, na yeye atatuongoza. We believe in Godio, believe in Godio, we trust in Godio, na yeye atatuongoza. Shida tunaposhindwa tunapitia vingi, mpaka tunaamini hautupendi, lakini tusame tunasongwa na vingi. Muda mwingine hatukukumbuki, wengine tunakupenda tukiwa wazima, ila tukiumwa tunakufuru. Tunakupenda tukiwa na shida, ukitupa pesa tunasahau. Mi naomba dua nafunga sana, ila bado janionesha, ila mpaka leo nakazana, iko siku tanwezesha. Ulituahidi Baba Godio, hautotwacha wenyewe, kila tunaposhindwa Baba Godio, tutakuwa na wewe.